Haya maisha mpaka lini jamani? Hatuna wazazi, hatuna hata ndugu yoyote hata kutusaidia tukimawazo. Maisha ya shida kila siku, afadhali ya jana. Labda mama angekuwepo, maisha yasingekuwa hivi.
Lina.
Hivi Lea, umeridhika na haya maisha?
Unamaanisha nini?
Nimekuuliza swali, umeridhika na haya maisha?
Unalalamika, unauliza swali? Mwenyewe sikuelewi. Kilichoko hapa ni kupambana na kilimo tu, na hicho ndo kitu pekee kitakachotutoa kwenye huu maskini na sio kingine.
Kilimo, kilimo. Tangu tumeanza kulima ni miaka mingapi Lea? Hatujawahi kupata chochote zaidi ya chakula tu. Mimi nimechoka bana na haya maisha.
Unavyonilalamikia mimi, utasema mimi ndo nimesababisha tuwe na haya maisha magumu. Sawa, fanya unaloona linafaa. Maana naona hutaki kusikiliza ushauri wangu. Naomba ukakoroge uje twende shamba. Hivi Lina, yule kaka ulisema anakupenda, sio anataka kuoe. Uliishia wapi? Mara nimeona kimya, toto uniambie chochote.
Lea bwana. Hivi mimi kweli nakuolewa na yule mshamba vile? Mkulima. Mimi nataka mwanaume mwenye mali zake bwana. Mimi nitapeleka.
Kwa hiyo mtaki mkulima, unataka mtu mwenye mali zake. Hivi hapa kijijini unampata wapi mtu mwenye mali zake? Huyo mtu anaajiriwa wapi?
Sio lazima awe ameajiriwa. Angalau nipate mfanyabiashara lakini awe na mali zake. Sasa kuliko kuolewa na mkulima mwenzangu, si bora kukaa na wewe pacha wangu.
Haya, endelea kuchagua.
Nitampata mwanaume mwenye mali zake na nitaolewa.
Hamjambo warembo.
Steve. Jamani, mambo wazima.
Poa, wazima? Naona kama kawaida.
Ndio maisha yetu za mjini.
Huko ni njema. Lina vipi?
Safi Steve, umependeza.
Nashukuru, asante. Nimefurahi kuwaona.
Umekuja lini?
Nina kama siku 4 hivi. Na hivi ndo nilikuwa nimepanga nije kuwasalimia, lakini sasa nimekutana na nyinyi njiani. Nimefurahi pia.
Ni hata sisi tumefurahi pia. Ila usiache kuja nyumbani.
Sasa ndo nilikuwa nakuja. Kama ni hivyo, wacha nikamwone anko, alafu nitakuja kwenu jioni. Tutaongea kwa kirefu zaidi.
Sawa, na tutakusubiri.
Haya, basi nyinyi niwache muwai shambani.
Haya.
Baadaye. Haya.
Jamani, Steve amependeza.
Sasa mwanaume kama huyu ndo namtaka. So uniambie eti nibaki hapa kijijini na wanaume wa kijijini?
Mwanaume kama unampatia wapi? Jana ukatuambia unakuja nyumbani na afu hata kutokea na tumekuandalia hadi chakula.
Nisamee jamani. Unajua ukishakuja huku kijijini kila mtu anataka ajue huko mjini unapotoka, sisi tulioko duniani tunaishi.
Ni kweli. Basi nikajua umeshaondoka.
Hapana, bado nipo. Nafikiri nitakuwa na siku kama 3 au 4 za kuwepo hapa kijijini.
Maana umepachukia hapa kijijini kabisa.
Kwa nini?
Si unaona umekuja tu hizi siku chache alafu tena unasema kesho kutwa unaondoka.
Ukweli ni kwamba unajua mimi nina biashara nafanya kule mjini. Sasa nikikaa muda mrefu hapa nitapoteza ramani ya wateja wangu. Lakini hata hivyo nitahakikisha kabla sijaondoka nitafika nyumbani.
Sawa, ila usiache kuja jamani.
Nitakuja tu, usiwaze.
Haya, tutakusubiri.
Sawa, basi mimi wacha nikimbie tena kwenye mihangaiko.
Haya, karibu.
Haya. Ila Lea, Ukiacha kilimo, mnajishughulisha na shughuli gani nyingine hapa kijijini?
Hakuna. Zaidi ya kilimo hapa kijijini hakuna kitu chochote tunachokifanya. Kuna kampuni, labda useme mtu utaenda kuomba ajira uajiriwe. Na isitoshe kilimo sasa hivi kimekuwa kigumu. Yaani unalima shamba kubwa lakini unapata mavuno machache mno. Hayatoshi hata mahitaji yetu, unakuta umeuza lakini hela unaopata huwezi hata ukasema hata ufiche kidogo ufanyie biashara. Ila tumeshazoea maisha yetu.
Lakini mimi nilikuwa na wazo. Natamani kama mngekuwa tayari niende na nyinyi mjini. Kule niwatafutie hata biashara ndogo ndogo za kufanya au ajira, na pia mtafikia nyumbani kwangu. Lakini mkiendelea kuwepo hapa kijijini na hii kilimo ambacho hakieleweki, mtazeekea hapa tu bila chochote.
Steve bwana. Kwa hiyo huko mjini watu hawazeeki. Mzarau kwao ni mtumwa. Mimi ninavyojua, ukiwa mjini, ukiwa kijijini, uzee ukiamua unakuja tu.
Sawa, lakini mimi hilo lilikuwa ni wazo langu tu. Kama mtakuwa mko tayari ningeweza kuwasaidia ili mbadilishe hata hali ya hewa ujue.
Wazo lako ni zuri sana. Tena pia nashukuru kwa utayari wako wa kutaka kutusaidia, lakini wewe mwenyewe unajua hapa sisi tumezaliwa wawili tu, mimi na pacha wangu. Sasa tukisema tena tuondoke hapa tuache huu mji, huoni kwamba mji utakufa? Alafu pia pale nyumbani kuna kaburi la mama. Kwa hivyo nilikuwa naomba tu tuache sisi tuendelee kuishi hapa kijijini, tumeshazoea maisha yetu.
Haya, basi tuendelee kupambana hivyo hivyo.
Haya, karibu.
Takuja basi jioni.
Sawa, usiache jamani.
Haya, asante. Haya, poa.
Karibu sana.
Asante. Leo yuko wapi?
Leo ameenda kutafuta mboga.
Ah. Jana nilikutana naye na tukaongea mambo mengi sana. Hakukwambia?
Alikuwa anaongea tu juu juu hata sikumuelewa.
Anyway, niliongea naye kwamba kama kuna uwezekano niwasaidie twende wote mjini. Niwatafutie mpate hata shughuli za kufanya. Huwezi kujua wapi riziki yako ilipo. Lakini sasa kwa namna ambavyo amenijibu amekataa kata kata. Sasa bwana, haiwezekani, maisha yenyewe ni hapa hapa kijijini, hakuna kwenda popote. Hamtaki kuondoka hapa sababu ya kulinda boma, sijui na vitu gani na vitu gani. Ndio vitu ameniambia je.
Sikiliza Steve, achana na Lea. Mimi nipeleke mimi mjini. Yaani haya maisha ya hapa kijijini yameshanishinda. Hayana mbele, hayana nyuma. Mimi naomba tu nisaidie Steve, nipeleke tu mimi.
Hapana ise, yani kwa namna ambavyo amekataa, sidhani kama atakuruhusu.
Wewe ukikubali, habari ya Lea niachie mimi mwenyewe.
Una uhakika haitoniletea shida kwa pachako?
Wala hata hamna shida, ili mbali naenda kutafuta, hamna shida yoyote.
Basi sawa, mimi kesho mchana mida ya saa 6 ndo nitaondoka. Kwa hiyo wewe ujiandae, alafu uniambie tunakutana wapi.
Sawa basi, utanikuta pale chini ya mbuyu.
Ah, okay, sawa. Basi jitahidi muda huo tukutane. Sawa.
Sawa kakaangu.
Haya, wewe utampa salamu zangu tu.
Unakuwa nini?
Unajua kuna uyoga niliuona pale chini ya mlimao. Sasa nataka baadaye tukienda shambani nikauchume niuweke humu.
Yaani unaacha vyombo vinang'ongwa na manzi pale, badala uoshe unakaa kufua mfuko. Kwa mfuko unajaza uyoga hapo.
Ungejua kama leo nakuacha kwenye mataa, ungenifungia ndani kabisa nisitoke kabisa leo nje.
Sasa chagua moja. Unachambua hizo mboga upike au unachota maji uoshe hivyo vyombo?
Nitapika.
Nitapika. Sasa nimalize kuosha vyombo, nichote maji, alafu nikute hujanani hujapika ndio utanijua.
Alafu mbona wewe wanapenda kunipelekesha hivyo na wakati tumezaliwa siku moja? Au kwa vile wewe kurwa midoto?
Unajua Lina, mimi sikuelewi. Tena kama siku ya leo ndo sikuelewi kabisa. Endelea na mambo yako. Mimi naenda kupika maji. Sasa kimeiva. Na ujue jioni tunaenda shambani huko. Lina. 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 Lina.
Samani kaka.
Bila samani.
Za saa hizi?
Salama za kwako?
Sasa hivi ni saa ngapi?
Saa 5:15.
Asante.
Haya.
Habibu. Asalamu alaykum Sheikh. Niko mbali kidogo. Stendi ndogo huku. Ndio nimeingia yani muda huu yani msachi nisikuongope. Wewe twende. Yani na kama dakika 10 15 hivi. Leo hii? Sasa tunafanyeje? Tunafanyeje? Kwa sababu mimi nilikuwa naamini kwamba mpaka nirudi ndo tunarekebisha hayo mambo. Sasa nimeingia leo hii, leo hii nitakuja ofisini kweli? No. Anyway, tufanye basi tupange hata kesho ili tujue tunafanyeje. Sawa. Haya. Poa poa.
Unashangaa shangaa nini mjini hapa?
Shikamoo mama.
Marahaba.
Samani, nimepita hapa muda fulani na dada mmoja amebeba mfuko wa shangazi kaja hivi mkubwa hapo mgongoni, amevaa gauni refu hivi. Nilikuwa nimepita naye hapa muda si mrefu mamangu, umemuona?
Alifika hapa akashangaa shangaa wadoli alafu akaelekea hivi.
Upande huu?
Hivyo.
Haya mamangu, asante.
Makideni. Makideni.
Karibu.
Njoo. Mungu wangu atakuwa ameenda wapi?
Namuona.
Mimi simuoni Lina, hapana.
Tangu asubuhi.
Kuna muda nimemwacha nyumbani nikamwambia apike, mimi nichote maji nioshe vyombo. Nimeenda mtoni mpaka nimejaza jaba, nimerudi mara ya mwisho sijamkuta. Nikaamua kupumzika.
Subiri, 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 subiri.
Mungu wangu.
Atakuwa ameenda wapi Makidemi?
Kwa hiyo ni mchana wa leo hii,
Ndio mwenyekiti.
na huwa ana tabia ya kutoka na kuchelewa kurudi, au alishawahi kutoka akarudi usiku?
Hapana, hajawahi kufanya hivyo. Na hata ukikuta tumetoka, huwa tunatoka pamoja na tunarudi pamoja.
Sawa basi, taarifa imefika. Tusubiri mpaka kesho asubuhi, kama atakuwa hajapatikana tutajua cha kufanya.
Kwa hiyo mwenyekiti, tuje kesho asubuhi ofisini?
Kama itafika mpaka saa 3 saa 4 hajarudi, njooni tuone tunafanya nini.
Haya.
Sawa, muendelee lakini kumtafuta.
Mwenyekiti, au tukupigie simu?
Hebu kwenda naye kalale na mume wako huko. Mtu mwenyewe mnamtafuta huyo mtu mkubwa, labda hata ameenda ameshaolewa huko. Situsumbue wao.
Mungu wangu, kwa hiyo hawa ndo wanaishi pale? Sijui nikaombe na mimi nilale, lakini wale wa kiume wataniacha salama kweli? Kwa nini sikuaga nyumbani? Kwa nini sikumuaga pacha wangu? Napata shida na ajui nilipo. Maskini Lea, pengine shida hizi zisingetokea kwa sababu sikumuaga na kumwachia maswali mengi dada yangu. Ningekuwa hata na simu ningempigia Steve aje anichukue.
Mbona haonekani kama ni ombaomba huyu? Au ni kahaba alikosa mtu usiku akaamua kuja kumalizia usiku wake hapa na maombaomba?
Unajua leo ndo nimekuja mjini. Kwa bahati mbaya nikapotezana na mwenyeji wangu, kwa hiyo sina hata pa kwenda, sina hata pa kulala. Naombeni mnisaidie.
We, tutakuaminije? Je, kama ni mwizi unatudanganya danganya hapo juu tukilala tuibie vitu vyetu.
Ah, jamani, mimi sio wa hivyo wala siwezi kufanya hivyo. Naomba mniamini, nilale tu hapa.
Tunakuruhusu kwa leo tu ulale hapa, kesho utafute pa kwenda, tusikuone tena hapa.
Jamani, asante sana, asanteni sana.
Hata kama kwetu ni kijijini, lakini nilala kwa amani kabisa. E Mungu, naomba unisaidie.
Nini jana usiku? Eh?
Mliniambia nisirudi tena hapa.
Kilichokuleta nini? Mbona umefika eh?
Unajua nimemtafuta mwenyeji wangu sijamuona, ndo nikaona nirudi tu kulala hapa.
Koma. Umeenda umekorogwa korogwa huko na wanaume, umekorogwa korogwa, umetimuliwa sana, unajifanya ndo unakuja hapa. Umeshajiona umefika hapa, si ndio?
Hapana dada yangu, mimi ni mgeni kwenye huu mji. Sijui sehemu yoyote ile dada yangu.
Sikiliza. Oya. Yaani sekunde za kuhesabika. Utike hapa. Lazima nitakufanya hamna, sawa eh? Mdomo mkali hivi alafu
Hivi mtoto mzuri kama wewe, eh? Umeumbika namna hii kweli? Wewe umekosa pa kwenda kweli?
huyu anatuchora huyu anatuchora.
Naombeni nilale tu kwa leo, sitarudi tena.
Nenda kwa wanaume wakakusaidia ukalale huko. Sisi hatutaki tena ulale hapa.
Wewe wanako aje hapa na defender tuletee sisi shazi. Sepa. Semu mrembo hivi alafu unaona hata pa kulala. Pita zako hivi bana, sepa jikatae basi.
Ni kweli mwenyewe mji sijui kwenda.
Oya jikatae.
Wewe binti mrembo namna hii. Ningekuwa mimi yani singeteseka. Jinsi ulivyoumbika mtoto una shepu mashallah. Unatesekaje huku mitaani bwana, kujaje kujichanganya na sisi? Au unakuja kutuchora nini wewe? Wewe ni mtu wa kuteseka na mtu na shepu namna hiyo basi. Kuja kujichanganya na sisi basi.
Wewe dada du. Njoo. Unapiga piga sio?
Njoo angusha hapa hivi. Chapu basi.
Kitu cha India hicho.
Ila wazee, unaweza kukuta wewe ni paye alifu kashangaa kisha baba alipenda anapangana hapa kiduani.
Hamna kitu kama hicho, kitu zingua na sisi tunamzingua.
Kwani vipi? Unaonya mapai?
Unajua?
Sisi tunawanyaga Waisraeli tu mtoaro.
Unakimbizana naye pae kila siku.
Lina. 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 Lina.
Kusamehe nini? Na kusamehe vipi kwanza? Naanzaje kusamehe? Wewe umekuja mjini kuiba, si ndio? Umetumwa na machokora wenzako uje uniibie mimi, si ndio eh? Hapana vipi? Hapana vipi? Kwa nini unipige kikumbo? Ina maana wewe huoni? Msichana mzuri, binti mzuri unakuwa mwizi mjini. Shughuli za kufanya usijui. Watu wanauza dagaa, watu wanauza miogo. Kwa nini usifanye hizo biashara? Unakuja kunipiga vikumbo eti nikusamehe, nikusamehe. Tena wewe.
Steve.
Kusanya mfuko wangu unipe. Msichana mwingine sijui inakuwaje. Beba unipe mimi.
Niambie Rogers. Kwema. Mambo yako?
Kitambo.
Upo mjini?
Niko mjini. Hebu kwanza unaelekea wapi? Nataka tupate sehemu, hebu tuweze kuongea mawili matatu.
Nilikuwa nataka nifike nimuone hapa jamaa, lakini sasa hili tukio hapa nilikuwa nataka kuchungulia.
Ah, mambo ya wanawake ndugu yangu achana naye.
Walikuwa wanagombana?
Wanawake wanagombana. Utaweza wanawake? Tupate sehemu tuweze kuzungumza.
Sawa, basi huyu jamaa itabidi asubiri.
Sio kwa mabao mimi. Umekuja mjini kuja kuiba mama. Mjini mipango, fanya kazi. Muangalie. Sasa bwana.
Hawa mama huku mjini ndivyo walivyo. Nyanyuka.
Hawa mama huku mjini wana visirani vyao, utadhani halmasi hawaguswi.
Mimi ni mgeni hapa mjini, nimekuja toka juzi, nikapotezana na mwenyeji wangu. Hapa nilipo sijui hata naelekea wapi baba yangu.
Ni ya kweli unayesema, maana binadamu wa siku hizi ni waongo. Unaweza kumsaidia mtu kumbe anavyosema sio hivyo.
Ni kweli kabisa mama yangu, naongea ukweli wa Mungu.
Basi twende.
Asante sana baba, Mungu akubariki baba yangu.
Haya. Hebu niambie binti, ilikuwaje ukapotezana na mwenyeji wako?
Shikamoo.
Ah, unamika shikamoo zako nyuma nini?
Mimi najua kabisa tabia yako, upende kumpiga shikamoo. Kwanza ukiangalia ulivyo na mzigo wa maana hapo. Kwanza hebu niambie. Huyu binti mrembo kiasi umemtoa wapi mzee? Kwanza uzeeki.
Acha kichaa chako. Mzigo uone uko kwa nyuma au sio mzigo?
Wati sabari wakati tunatenena sana na huyu mzee. Ila mimi naitwa Kendi, sio naitwa nani mwenzangu?
Mimi naitwa Lina.
Ah, karibu sana. Haya.
Kendi, huyu ni binti yangu bwana, nimemleta hapa kwako, umpe angalau kazi ya kufanya.
Yaani kuja kote najua unaniambia ni wifi yangu, nikupe hata hongera kwa chana na ukapera. Kwa napeta natafuta kazi.
Yaani niache kwa wewe na wewe mwanamke mwingine. Mimi nataka kwa wewe tu.
Hebu kwenda zako, unamuoa nani mzee? Unaoa wanawake wangapi? Unaoa Arusha nzima wewe?
Ah, wewe tu mama.
Kusema ukweli dada, kwa sasa hivi hapa yani hamna nafasi ya kazi. Nikwambia kuna nafasi hapo nakudanganya. Ila nipende tu siku mbili tatu tu, ikitokea tu nafasi nitakuita.
Kendi, huyu binti ana matatizo sana, lakini ukikaa naye atakuelezea kiundani yaliyomsibu.
Haina shida. Haya, karibuni wana.
Haya.
Lakini baba yangu, mimi nilikuwa naomba unipe kazi hapa kwako ili nipate hata mahali pa kulala na nauli ya kurudi nyumbani kwetu.
Kuhusu mahali pa kulala umeshapata, lakini hilo swala la kusema kurudi nyumbani kuendana na hali halisi ya mazingira ulioniambia kijijini yalivyo, sikushauri urudi nyumbani. Ni bora tu kukaa hapa mjini ukapambana. Huwezi kujua riziki yako iko wapi mwanangu.
Ni kweli baba, nilitamani sana kubaki hapa, lakini ndio hivyo, kama nikipata kazi mimi nitabaki.
Kazi utapata.
Jamani, asante sana baba yangu. Mungu akubariki sana baba.
Karibu Lina. Hapa nyumbani kwangu naishi peke yangu, sina mke wala watoto. Usiwe na wasiwasi, utaishi hapa kama mwanangu, na kwa kipindi utakachokuwa unaishi hapa nitaendelea kutafutia kazi. Mimi nafahamiana na watu wengi sana huku mjini, kwa hiyo nina imani kabisa lazima utapata kazi ya kufanya.
Asante sana baba, nashukuru mno. Mungu akubariki.
Uliniambia unatoka kijiji gani?
Mimi natokea kijiji cha
Sorry. Halo. Marhaba. Habari za huko? Sawa. Imeshaanza kuvuna? Gari itajaa? Okay. Sawa. Ongeza tu nyingi nyingi.
Basi nikianza safari nitakwambia. Haya, asante. Sasa Lina, twende nikakuonyesha mazingira ya hii nyumba, kwa sababu kama nilivyokuambia biashara zangu mimi nitaondoka kesho, na humu ndani kuna kila kitu. Kwa hiyo utakuwa unajipikia, unakula mpaka nitakaporudi.
Oh, shikamoo.
Marhaba, umeamkaje?
Salama tu, Mungu anasaidia.
Niliamka alfajiri na mapema niende kutafutia hizi nguo, utazijaribisha kama zinakuenea.
Asante sana baba.
Nakukumbusha tena, mimi leo ndo naondoka. Usimfungulie mtu yoyote mlango, wala wewe usitoke kwenda popote. Na chakula nimeshaweka kwa ndani kila kitu. Mimi nitarudi baada ya siku mbili tatu.
Sawa baba, nitafuata maelekezo yako. Safari njema.
Kijana, habari ya leo?
Safi, shikamoo.
Marhaba, mwamkaje?
Sijambo.
Sasa mimi natoka bwana. Kuna mgeni wangu nimemwacha humu ndani. Haruhusiwi kutoka wala kwenda popote pale. Na nimemwekea kila kitu.
Ni wa kike au wa kiume?
Wa kike.
Sawa sawa.
Hey.
Ehe. Usiogope. Mimi nitakulinda.
Mwali wangu, yani akili imeshaenda mbali. Maraba, habari za leo? Oh, pole sana mpenzi wangu kwa kutomuona pacha wako.
Usijali. Ila mimi namwamini Mungu, ipo siku tu atarudi.
Amina. Mungu ni mwema, tuendelee kumwombea.
Sawa. Amina. Mama, niko na shida.
Shida gani tena?
Nguo zangu zimeshakuwa tayari. Sasa napata shida, nitapata wapi mteja? Sio mpaka kule kule.
Zimekubali. Zimekubali haswa.
Yaani kama zile za kule ndo kabisa.
Haswa. Sasa kuna mzee mmoja anakujaga kuchukua mzigo kwangu huwa mara kwa mara, na hivi tunavyoongea anakuja.
Nitamshawishi ili achukue na hizi. Aliniambia kwamba anahitaji mzigo mkubwa kwa sababu wateja wake wamemwagiza mzigo mkubwa. Anataka oda kubwa sana. Kwa hiyo ni lazima atachukua hizi eh?
Sawa.
Usijali, ila nakushauri hivi, tafuta vijana wazichume chap chap ili atakapokuja aukute mzigo uko tayari.
Sawa. Ila angekuwepo Lina, yaani hii kazi tungefanya wenyewe, hata singetafuta vijana.
Mwali wangu, usiongee hivyo. Hakuna kitu kinashindikana, sawa? Wewe watafute vijana wachume, mimi nitawalipa. Sawa eh? Mzee akishakupa hela, unanirudishia hela yangu, kwani kuna tatizo? Mimi na wewe tunazuriana.
Hamna. Hamna.
Usijali mwali wangu.
Sawa Makidemi, nashukuru sana.
Haya, mimi ndo napita niende huko.
Mungu akubariki. Haya basi sawa.
Asante, fanya haraka haraka eh?
Haya.
Ili akija tu nitakujulisha.
Haya.
Hapa hii ndio kilimo kwanza bwana, unatuona tunavyoishi hapa ni kwa ajili ya kilimo. Hata mjini pia watu wanaishi kwa ajili ya kilimo.
Kwa kweli mnajitahidi. Na nimefurahia mazingira mazuri, kilimo mnalima.
Sana sana sana, kwa sababu tulikuwa tunaiomba hata serikali tuletee miundombinu. Baba mama, wema.
Wema. Shikamoo.
Umekuja wakati mzuri sana.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Haya, huyu anaitwa Lea. Ndio mkulima mwenzangu tunayolima hoho. Tunahangaika na kazi za hapa na pale za mikono yetu. Lea, huyu anaitwa Mzee Mbwiru, ndio tajiri yangu.
Aha, karibu sana.
Furahi sana kukufahamu. Binti mrembo mzuri, mtanashati kama wewe bado unajishughulisha na masuala ya kilimo. Hakika unahitaji pongezi. Kule mjini mabinti kama hawa wanajishughulisha tu kuuza miili yao.
Yeah. Huku ndo kilimo kwanza baba. Kilimo kwanza, maisha ya kijijini ni kilimo. Hata mjini pia. Bila kilimo watu wanaishi.
Basi acha sisi tumalizane, alafu nikaangalie shambani kwa huyu binti.
Sawa kabisa. Hamna shida. Lea, haya ndio mambo ya kilimo mama.
Yaani Makidemi, nashukuru sana.
Usijali mama, usijali. Karibu.
Asante sana. Asante.
Hawa bwana tunawafundisha fundisha wawe baada wawe ngangari, sisi tunaendelea kuzeeka sasa hivi ndio watakaoshika kipaumbele.
Sawa kabisa. Acha naongoza naye basi nikaangalie shambani kwake.
Lea. Haya, mimi wacha niende.
Haya basi baadaye.
Haya, hamna shida.
Haya. Kweli nashukuru sana Mzee Bwiru, kwa sababu hapa nilishakata tamaa kabisa kuhusu kupata mteja. Alafu hapa kijijini kila mtu huwa ana tajiri yake, ila kwa kuwa umenihakikishia kwamba utakuwa unachukua mzigo wangu mara kwa mara, umenipa faraja kubwa sana.
Usijali binti, nitakupa namba yangu ya simu, utanipigia wakati wote mzigo ukisha kuwa tayari. Kwa hiyo ondoa hofu kuhusu kununua kwa mzigo.
Lakini mimi sina simu, huwa natumia Mama Kidemi.
Pole sana binti. Samahani, nilikuwa na swali.
Uliza tu.
Umeolewa?
Hapana.
Kwa nini na huyu binti mzuri, mrembo, mchapakazi, hapa vijijini hakuna vijana?
Wapo, ila mnaona wakati wa Bwana hujafika.
Ni kweli wakati wa Bwana hujafika, lakini tangu mara ya kwanza nilivyokuona machoni kwangu nilivutiwa sana na wewe. Hakika nilitokea kukupenda. Binti, nitamani hata uwe mke wangu. Najua unachojiuliza kuhusu mimi. Sina mke wala mtoto.
He? Na umri wote wewe una mke wala mtoto?
Nilikuwa na mke miaka mingi iliyopita, lakini kwa sasa ninaishi peke yangu, kwani mke yule tuliachana. Ni hadithi ndefu sana, tukipata muda nitakusimulia, lakini kwa sasa hakika unafaa kuwa mke wangu. Nijibu basi Lea, mbona una sita?
Tanzania.
Chukua tu, zitakusaidia kwa mahitaji madogo madogo hapa nyumbani.
Vipi jamani? Bado tu hamjamalizana?
Nilikuwa namlipa haki yake.
Kama tayari twendeni.
Vipi kuhusu wale vijana kupakia magunia, umekuja nao?
Tajiri yangu. Nikajua umekuja na jeshi lako kama kawaida.
Hapana, wewe si ulinipigia ghafla simu kwa nikaondoka hivyo hivyo.
Haya, twendeni tukale kwanza. Vijana watapatikana. Twendeni.
Sawa.
Shoga yangu, unafahamu kabisa kakudeka kamesharudi saa hizi. Nitakakuta kamevimba kama jipu.
Jamani, mimi kaja tunapitia hapo kwangu kwanza tupike tule ndo muende huko.
Hapana. Aise baadaye.
Haya basi baadaye.
Haya.
Haya.
Aseme bado na kiu sana. Hebu ngoja nikaombe maji ya kunywa pale pale.
Haya, chapu basi. Kwa sababu Kideme amesharudi na sijapika.
Nakuja.
Haya.
He, kuna nini?
Pika chakula cha kutosha. Mimi hapa lazima baadaye nje nirudi kula.
Haya, karibu. Sasa huyu mzee Mungu wangu ka lakini anaonekana ana pesa. Sijui nimkubalie. Naweza nikamkubalia afu akabadilisha maisha yangu. Lakini naogopa.
Chakula chako kitamu sana.
Haya.
Ule mfuko nilikuja nao kwa
Asante sana.
pia.
Asante sana, nashukuru.
Usijali, ukiwa na mimi mbona utafaidi vingi hii. Utakula mema ya nchi.
Nashukuru sana.
Umeshawahi kunywa pombe?
Nilikunywa siku nyingi, lakini ilikuwa ni pombe za kienyeji za hapa kijijini.
Utaonja hii. Nzuri sana. Nite vikombe. Nzuri. Onja. Onja. Utaona ilivyo na testi nzuri.
Mbona uchungu hivyo?
Mbona ni tamu kama juisi tu.
Yeah. Natamani pacha yangu angekuwa hapa.
Pacha yako? Huyu pacha wako anajishughulisha na nini? Na kwa sasa yuko wapi? Na je, anaitwa nani?
Pacha yangu hayupo, amepotea. Jina lake anaitwa
Halo?
Wewe hakikisha geti langu kila saa linakuwa limefungwa. Ndio. Mimi nakuamini. Kuwa makini bwana. Niangalizie hapo mpaka nitakaporudi. Nishakuomba tena. Sawa. Okay. Haya. Nitakuachia simu yangu ndogo. Ina laini yangu, lakini mara nyingi huwa siitumii. Kwa hiyo utakuwa unaitumia kunipigia na kadhalika. Nimesave namba yangu kwenye hii simu. Kwa hiyo muda wote ukiwa na shida utanipigia. Pia nikifika dukani nitakuunga muda wa maongezi.
Kwa hiyo kipigwa nipokee kwa hapa? Asante.
Jana usiku umenifurahisha sana. Yaani umenikumbusha enzi za ujana wangu. Kweli umechangamsha damu yangu.
Aya. Asante.
Acha nikaangalia wale vijana kama watakuwa wamemaliza kupakia, sababu nina imani naweza nikaondoka leo leo. Lakini kabla sijaondoka nitakupigia.
Sawa.
Haya. Bye.
Haya. Mungu wangu, mbona najisikia hivi? Ina maana nimeshampenda huyu mzee? Lakini da, yaani mimi hata sielewi. Halo.
Za muda mpenzi wangu.
Nzuri. Shikamoo.
Marhaba malkia wangu. Uko wapi?
Nipo nyumbani.
Sawa. Sasa mimi naondoka muda huu. Mzigo wangu ushapakiwa. Baki salama, tuendelee kuwasiliana. Naomba utunze heshima yangu. Napenda sana leo. Nakuahidi mambo mengi mazuri katika mapenzi yetu.
Sawa, nimekuelewa.
Ukiwa na shida yoyote wakati wowote, tafadhali nijulishe. Na nina imani ule muda wa maongezi utakutosha kwa mwezi mzima.
Ndiyo, asante. Bye, safari njema. Kweli Mungu ndo anajua hatima ya kila mtu.
Shikamoo. Pole.
Pole na safari.
Asante. Nyumba imependeza. Yule mwanamke nyumba.
Chakula tayari, nilikuwa nauliza utakula kwanza au utaoga kwanza?
Nitakula kwanza.
Basi sawa, karibu.
Halo? Ndio nimefika nyumbani. Kwa kweli namshukuru Mungu. Ndio. Mimi ndio nakula chakula cha jioni. Ngoja nile, nikimaliza nitakupigia. Sawa. Lazima tutaongea kabla sijalala. Aya, asante. Aya, siku mwema. Huyu binti naye. Nina.
Abe.
Jana ulitoka unataka kwenda wapi?
Nilikuwa nimefua nguo sasa nikatoka nje kumwaga maji. Yule mlinzi ndo akafikiri nataka kutoroka.
Ah, kumbe. Sasa mbona una nguo mkononi?
Unajua hii nguo ninao moja, kwa hiyo huwa nafua usiku alafu asubuhi naivaa.
Ah, kumbe unayo moja. Ah, nilivyoenda kununua zile nguo, yaani kesho tutajiandaa basi tuende dukani ili tununue nguo za kutosha.
Sawa, safi.
Sikujua kama huyu mtoto ni mzuri hivi. Haki ya Mungu. Mbona shetani anataka kunizidi nguvu?
Lina. Lina. Unajua Lina, mara kwanza nilivyokuona nilikuona kama mtu wa kawaida, lakini kadiri ninavyoishi hapa kwangu na siku zinavyoendelea kwenda ndio naona uzuri wako.
Kweli usiku wote huu kilichomleta ni kuja kuuliza tu kuhusu nguo au ana jingine?
Mimi nilikuwa nataka nihame huku kijijini tukaishi wote huko mjini.
Ni sawa Lea, lakini hii nyumba utamwachia nani?
Nitakuwa nakuja mara moja kwa mara moja moja. Alafu pia si nitaongea na Makidemi awe ananiangalizia.
Sawa, nimekuelewa, lakini acha mi niende nikaweke mipango sawa, alafu kisha nitarudi kuchukua, kwani pia naona ni vyema kabisa nikakuhamisha hapa kijijini.
He, we mzee, unakujaje kwenye maboma ya watu pasipo taarifa?
Unataka nikuambie ili niteke?
Hivi naanzaje labda kumteka tajiri yangu jamani? Eh?
Usijali, nimekuja kumuona huyu mrembo hapa.
Haya, kuna usalama
Makidemi jamani, sasa ndo maneno gani unaongea?
mwali wangu? Maana yake ng'ombe hazeeki maini. Haya, mimi nilikuwa nakuja kwako.
Ah, sawa. Kanisubiria nakuja sasa hivi.
Usichelewe.
Dakika moja tu.
Baba, unataka nini?
Kweli Lina, ongea nachokitaka kwako.
Lakini si ulisema utanifanya kama mwanao?
Hata sasa utaendelea kuwa tu binti yangu.
Baba, mimi naogopa. Baba, mimi sitaki. Baba, jamani. Niachie, baba, niachie. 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 Toka.
Shoga yangu, siku hizi sikuelewi.
Kwani Makidemi?
Kwa urembo huo. Haya, hemu niambie siri ya mafanikio yako mama.
Mbona kawaida tu. Hamna lolote.
Unataka kuniambia faida ya hoho ndio inayokung'arisha namna hiyo? Alafu sasa bwana, kuna kitu ambacho unanikera. Yaani siku hizi shambani huonekani tena. Shoga yangu, sikufichi. Kwa maisha ya hapa kijijini bila kilimo imekula kwako.
Hapana Mama Kidemi. Mama Kidemi, sio kwamba
Vipi? Unaumwa?
hapana.
Na hii hali ilishawahi kutokea?
Nimekuwa nikitapika mara kwa mara, lakini sina hata homa.
Hapana. Naomba twende hospitali. Nenda kajiandae. Huenda una malaria.
Lakini mbona sijisikii hata homa, sina moto.
Hapana, nenda kajiandae, twende. Twende hospitali. Hii ni dalili ya malaria kabisa, twende. Twende. Shika vitu vyako nenda kaweke huko. Twende mara moja kajiandae.
Lea, hongera sana. Vipimo vinaonyesha kwamba una ujauzito wa miezi 4.
Ujauzito?
Makubwa.
Unataka kuniambia kwamba katika miezi yote 4 hamna kitu chochote ambacho umehisi katika tumbo lako? Au hata kuhisi kwamba mtoto anacheza?
Nilihisi hiyo hali, lakini nilijua ni changu.
Okay. Hata hivyo hujachelewa sana. Labda kwa sababu ni mimba yako ya kwanza ndio maana haikuwa rahisi wewe kugundua. Sasa hivi kinachotakiwa wewe kufanya ni kuanza kuhudhuria kliniki mara kwa mara kwa usalama wako na kwa ajili ya usalama wa mtoto aliyeko tumboni. Masuala mengine ya chanjo na mambo mengine utayapata kadri utakavyoendelea kuhudhuria kliniki.
Haya shogangu, hebu nieleze tu nani mwenye huu ujauzito?
Hello. Shikamoo. Jambo. Nimetoka kupima afya. Nimeambiwa nina ujauzito wa miezi 4. Sawa. Haya. Haya.
Haya mwenzangu, nani huyu?
Mtu tu.
Lea, mimi ni mtu mzima, huwezi nidanganya. Nitafahamu kila kitu. Hey. Ah.
Mbona umelala mpaka saa hizi?
Tangia umeondoka asubuhi sijisikii vizuri, najisikia vibaya sana.
Ndio ushinde kupika hata kufanya usafi?
Jamani, si nimekwambia naumwa au kunielewa?
Kuumwa gani huko mpaka ushinde kupika, kufanya usafi? Sasa utakula jeuri yako.
Halo. Marhaba mke wangu, jambo? Unaendeleaje? Nitakuja kukuchukua. Hata mimi sitaki ukae huko kijijini, utateseka sana na hiyo mimba. Ndio. Ah, sawa. Nitakuja hapo ili tuweke tuangalie namna ya kukaa nyumba sawa, ili hata wakati unaondoka nyumba ibaki salama. Sawa kabisa. Haya. Haya, usiku mwema. Sawa.
Kulikoni leo, mbona sikuelewi? Tangu umekuja ni hasira, hutaki hata kuongea na mimi. Kwani nini shida mume wangu?
Funga domo lako. Mume? Nani mumeo? Leo hii umejisahau nilikuokota tu kule njiani nikakusaidia. Mwanzo mwisho leo nisisikie hilo jina la mume. Ninaye mtu anayepaswa kuniita mume.
Si uliniambia huna mke wala mtoto? Kumbe nia yako ilikuwa ni kunichezea tu. Umeshanichezea. Sasa hivi unaanza kunidharau.
Lina. Nini? Unaumwa? Halo. Ah, marhaba. Nina mgonjwa hapa nyumbani. Hebu niletee gari mara moja. Ufanye haraka kidogo eh. Naomba utumie dakika chache sana kuja. Sawa, nakusubiri. Vumilia. Vumilia, gari inakuja, tutaenda hospitalini. Sawa mama eh? Sasa hebu chukua hizi pesa. Ukishamaliza kutibiwa umuite dereva taxi akupeleke nyumbani.
Jamani, tena hapa mwenyewe na unajua hali yangu sio nzuri.
Kwani hapa hakuna madaktari? Shika hii pesa alafu ukishatibiwa fanya kama nilivyokuambia.
Zingatia sana mahudhurio ya kliniki, na ukitoka hapa Pita chumba cha madawa uchukue dozi ya malaria, na hakikisha unamaliza dozi kwa usalama wa afya yako na maisha ya mtoto wako.
Sawa daktari, nimekuelewa.
Dada, kuulize swali. Ninavyojua mimi ujauzito ni jambo la heri, ila toka nimekupa majibu na kuona unalia tu, kuna shida yoyote?
Hamna shida daktari, ni kwamba tu sikupanga kupata ujauzito kwa sasa.
Okay, zingatia maelekezo.
Nahisi umechanganyikiwa wewe. Huo ujauzito sio kwangu, katafute mwenye huo ujauzito umueleze huo upumbavu. Na huo ujauzito utakuwa ni wa huo mlinzi hapo getini, kwa sababu mmezoeana sana, mazoea yenu yamezidi kipimo.
Tangu nimeanza kuishi hapa kwako sijawahi kukutana na mwanaume yoyote. Naomba uniamini, ujauzito ni wa kwako, naomba unisaidie.
Ninachoweza kukusaidia ni kutafuta chumba na kukulipia miezi 6 tu. Nitakupa mtaji wa biashara, nitakupa vitu vya kuanzia maisha, ukapambane na hali yako. Hapa kwangu utakaa kwa muda tu, ukishamaliza dozi ya malaria basi.
Najuta kwa nini nilitoroka kuja huku. Sijui nirudi zangu tu kijijini, lakini dada yangu atanielewaje na maisha yamekuwa magumu kiasi hichi. Potelea mbali, nitabaki kupambana hapa hapa mjini. Mungu atanisaidia.
Kwa hiyo unataka kusema humjui hata baba huyo mtoto?
Kwani imekuwaje tena shoga yangu?
We, koma wewe tena, na kuomba usije ukaniita shoga yako. Hapa kijijini watu wote wameshajua kuwa una mimba na baba wa mtoto humjui.
Hivi ni nani aliyewaambia kwamba mimi na mimba kama sio wewe?
Kwa hiyo imekuwa ni siri. Ni siri nikuulize tena, pambana na hali yako wewe, chana na mimi. Muone.
Usilolijua ni sawa na usiku wa giza.
Utalijua jiji mama, ulijifanya mpenda zako huko. Muone.
Nimeshapata chumba kimoja na nimekwisha kukilipia. Kwa hiyo jiandae, kesho utahamia kwenye hicho chumba.
Kwani usinisubiri nijifungue kwanza ndo nihame huko na kuenda? Naye atanisaidia wakati nataka kujifungua na baada ya kujifungua. Subiri tu nijifungue mume wangu.
Usibishane na mimi pale ninapofanya maamuzi yangu. Nishatafuta na vijana wa kukusaidia kupakia baadhi ya vitu. Kwa hiyo kesho lazima utaondoka hapa. Sitaki tena uondoke hapa kwangu. Halo. Ndio mke wangu. Salama kabisa, habari za huko? Hata yule mama amekugeuka tena? Au usijali. Nitakuja kesho kutwa kukuchukua. Wewe jiandae tu na vitu ambavyo unaona vya muhimu kuchukua, nikija tupakie tuende tuondoke. Sawa. Haya. Sina haja ya kukwambia nilikuwa naongea na nani. Wewe jiandae kesho uchape mwendo.
Kulikoni?
Kuhusu nini?
Unaenda wapi na mzee Bwiru?
Wewe ushoga umeanza lini wa kuniuliza maswali kama vile tuko kituo cha polisi?
Vibaya hivyo shoga yangu.
Tena koma. Uliniambia wewe mwenyewe hutaki urafiki na mimi. Uliniambia siku hizi naringa, au sijui siku hizi na mambo gani? Sasa unakuja kuniambia eti kulikoni na mzee Bwiru. Inakuhusu nini?
Mzee Bwiru ndio.
Ndiyo baba mwenye tumbo hili. Una lingine? Kama una kazi ya kufanya mnaweza mkaendelea kulima lima hapo.
Kliniki unarudi lini?
Hivi ni Jumaa ngapi? Jumanne.
Nitakupeleka mtandao wote.
Na unipeleke maana hizi siku ambazo unaniambia tu nipeleke na driver taxi wananiuliza.
Nitakupeleka mwenyewe.
Mungu tu nikanikatie katie basi matunda.
Haina shida. Na unapenda tikiti wewe?
Angalia hizi picha.
Unaziona?
Nzuri wakati kutoka na litumbo likubwa.
Haina shida.
Ange
Tangu usinywe sana pombe, wajawazito hawaruhusiwi kunywa.
Jamani. Lichupa lote hilo mkunywa mwenyewe ni glasi tu moja.
Haya.
Mume wangu mimi nataka kuku. Niagizie kuku basi.
Kienyeji wa kisasa.
Kienyeji kwani mimi napenda kienyeji.
Unapenda mboga mboga?
Ah ah. Kienyeji. Kuku mwenyewe, weka kuku alafu weke na malimao mengi.
Tetea jogoo. Unataka mtetea jogoo?
Bana ah.
Ah, kuna ngumu na laini.
Wewe niagizie bana, acha kuuliza maswali.
Haya, wewe nitamuita mhudumu. Mandizi ngapi?
Hizo.
Mhudumu.
Mbona ulali?
Hamna shida, nitalala.
Kuna nini?
Hamna kitu. Kaa tu, kaa, kaa.
Karibu.
Asante. Habari ya hapa?
Shikamoo.
Marahaba. Habari ya hapa, unaendeleaje?
Hivyo hivyo kama unavyoniona.
Vipi kuhusu biashara yako, inaendeleaje?
Inaendelea tu, leo napata, kesho nakosa, maisha yanaendelea.
Nimekumbuka leo nikaja nikaona ni vyema nije nikusalimie.
Nashukuru.
Nimekuletea hivi vitu vichache nikusaidia angalau kwa siku mbili tatu. Ila kikubwa kilichonileta hapa ni kwamba kwa sasa mke wangu yuko pale nyumbani. Usije ukathubutu au ukajaribu kuja pale nyumbani. Tafadhali.
Sawa.
Kama una shida yoyote utapiga simu wakati wa mchana, ili kama kuna jambo naweza kukusaidia nikusaidie, ila usithubutu kupiga simu usiku.
Nimekusikia, nimekuelewa. Tafanya unachokitaka.
Sawa, tutaonana wakati mwingine.
Nakufa. Ngoja. Ita gari, nasema uchungu.
Halo. Uko wapi? Aya, hebu njoo hapa nyumbani kwangu haraka basi. Sawa, naomba jitahidi. Utanikuta hapa. Fanya haraka. Twende, twende nje nakuja sasa hivi. Chaita gari. Pole, pole. Pole pole mama. Twende tu. Pole pole. Twende mama. Twende tu. Chaita gari wewe twende. Twende.
Salama kabisa. Mgonjwa wako ameshapelekwa wodini na nadhani muda wote kuanzia hivi sasa anaweza akajifungua. Kwa hiyo Nadhani ungerudi tu nyumbani ukaja kesho asubuhi hapo hospitalini.
Sawa, nadhani dokta hana matatizo yote tofauti na kusubiri tu kujifungua.
Ya, ondoa hofu mzee, yuko sawa sana.
Basi, nashukuru sana.
Hamna shaka. Karibu sana.
Lina jamani, pole jamani, pole pole. Oh, pole jamani. Oh, pole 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 pole. Jamani pole. Pole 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 pole.
Umemleta baba yangu duniani. Mungu akubariki sana. Na huyu nampa jina la baba yangu moja kwa moja. Acha aanze kutembelea baraka za babu yake. Mimi niko hapo nje.
Haya, asante. Karibu tena.
Acha umbea huyo.
Hapo koma wewe, chaombea nani? Vipi?
Asubuhi asubuhi mkali utadhani jana ulikopwa.
Alafu kama na maneno yako wewe. Hivi unafikiri mkae kiasi kio kwa atafurahia sana?
Basi Aisha, ingia ndani, acha maneno mengi kama Mzaramo. Karibu ndani.
Asante. Kwema lakini. Odi. Wifi.
Wewe utakuwa amelala.
Wifi amka bwana huko. Hai, nimependeza.
Mambo ya mtori yale.
Nyumba mwanamke unavyopendeza.
Mama, kuna mgeni. Naita na mambo ya mtori hapa.
Wifi mambo.
Safi, karibu.
Asante.
Sasa hivi.
Salama, za kwenu?
Nzuri tu, karibu.
Asante. Pendeza mwenyewe.
Jamani.
Mtoto wa mzee Bwiru.
Sogea basi, sogea basi kidogo.
Karibu mwa.
Naona umezidi kung'aa.
Ah, jamani. Juzi tu.
Hebu niambie mtoto wangu yuko wapi kwanza?
Kamenisumbua usiku kucha, yaani sasa ndio kwanza napata usingizi.
Ah, kwa vile nipo. Nataka kunguta paka kakoma.
Alafu kana jinani, kana jinyonga nyonga tumbo si mchango.
Michango ya huku mpaka upate vile vibibi vyako vijijini huku.
Na hospitalini.
Kwenye chango mimi sija hospitali dawa. Tafuta mama na mama wa huku nani wa Kimasai wanajua dawa sana wale.
Lakini hata huyo mpaka mzazi atoke, utakuwa umenawiri sana.
Ngoja nikakanganisha kana kajifunikia mashuka.
Hebu kaangalia sasa kadondoka jamani. Kama kaamka tu naomba niletee.
Ah, usijali utamshika mpaka uchoke.
Haya. Ambia mzee Bwiru.
Kwa hapa na mama analea.
Lakini naona wewe kanenepa na ukanenepa.
Na chakula ana matatizo madogo madogo.
Chezea mtoto mzazi akileta naona apiga.
Sasa atakula mwenyewe.
Haya bwana.
Ana mkungu mzima pale peke yake kweli. Haya mama angalia.
Matunda, matunda, matunda. Matunda kwa afya yako. Matunda, matunda, matunda. Matunda. Matunda.
Wewe sister du. Kwa nne ubao.
Sawa.
Mweza.
Nasikia shilingi ngapi zote hizi?
1500.
Una change sasa?
Eh.
Mtolee basi. Na kushikia ni vipi?
Yeah. Vipi wewe?
Unalia nini? Lina bana, hebu sikiliza basi. Sasa unalia nini? Niambie basi.
Umenitelekeza mimi mjini.
Hapana, hapana.
Umeteseka.
Hapana, hapana Lina. Sikiliza basi. Basi tuingie kwenye gari tu.
Ukaniacha.
Tuingie. Hapana Lina, tuwezi kufanya kitu cha namna hiyo. Sikiliza basi. Basi.
Mbona ukaniacha kijijini kwetu Steve?
Basi Lina, twende basi tuingie kwenye gari. Usiongee hapa sasa. Twende basi hapa. Bana bana, twende tuingie kwenye. Usilie basi. Basi usilie. Ingia basi usilie. Usilie. Basi usilie Lina.
Tumepotezana mpaka leo na yeye ndio alinikuta. Na sikutaka kurudi kijijini kwa sababu sikumwaga pacha wangu. Na pia vile vile sikutaka kurudi kijijini kuishi yale maisha ya shida nilikuwa naishi kwa kipindi kile.
Pole sana Lina. Najua umepitia majaribu makubwa sana kwenye maisha yako. Lakini sasa sijui mimi nikuombe samahani au nisemeje? Kwa sababu naona kama kwa kiasi kikubwa sana nimechangia wewe kupitia katika hayo maisha.
Hamna haja ya kujilaumu Steve, kwa sababu ulikuwa na nia njema tu na mimi. Ni kwa vile tu tulipotezana kwa bahati mbaya. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna haja ya wewe kuniomba msamaha. Hamna jambo lolote baya ulilonifanyia.
Sawa Lina, nimekuelewa. Sasa kesho na kupitia hapa tunaenda kwa huyo mpumbavu atueleze kwa nini anakataa damu yake inateseka kiasi hiki. Na kama atazingua, naenda pale dawati la jinsia, naenda kushtaki pale, tutafute haki ya mtoto wako. Sawa Lina? Hakuna shida eh? Sawa, hii tutafanya kidogo.
Asante sana.
Sawa. Basi kesho tuonane.
Haya, nashukuru sana kakaangu.
Asante.
Steve.
Ken, unafanya nini hapa?
Makubwa haya jamani. Ina maana huyu ndio alikuwa mke wa Bwiru?
Niko hapa nyumbani kwa rafiki yangu, nimekuja kumsalimia.
Kwa hiyo siku ile walikuwa wananichora tu, kumbe wana
Baada ya siku nyingi.
Sio mbaya, tunamshukuru Mungu.
mipango yao. Siamini.
Samahani dada. Bila samahani.
Unanikumbuka?
Sura yako sio ngeni, ila sikumbuki nilikuonaga wapi. Hebu nikumbushe.
Wewe Ken, hawa wageni wanapokea muda wote, njoo msaidie umvalishe mtoto muende kliniki bwana. Mnachelewa muda una.
Mwanaume usiwe na huruma wewe. Kwa hiyo wewe unaimpeleka kliniki ndo mtoto, lakini huyu wa kwangu ni mzigo.
We. Sije kukataza kuja kwangu. Naomba fungue geti ondoka. Mke wangu akatoka humu ndani akakukuta hapa likawa balaa.
We mzee, sikiliza. Tena nisikize vizuri sana. Wakati unampa ujauzito huyu, hukujua kama una mke hapa nyumbani? Unamwacha binti ya watu huko barabarani na mtoto anahangaika. Wewe umestalia hapa na mkeo hapa ndani. Huoni aibu we mzee? Sasa sikiliza Lina. Mimi nambwaga huyu mtoto hapa naye ajue namna ya kulea.
Steve, sikiliza. Huyu binti nishamkumbuka. Unakumbuka ulikuja pale ofisini kwangu kuja kumwombea kazi? Na nikakwambia kwa kipindi kile ilikuwa mna nafasi ya kazi, ila nipe muda kidogo, ikitokea nafasi mimi nitamuita. Nikakupigia simu nikakwambia nafasi imepatikana. Unakumbuka ulinijibu nini? Uliniambia ushamfanya mke hana haja ya kazi tena. Kumbe ushamjaza mtoto wa watu mimba na kumtelekeza. Mwanamume usiokuwa na haya wewe. Alafu sasa hivi unaishi na mwanamke mwingine ndani. Mzee Bwiru ni rafiki yangu mkubwa sana, lakini kwa hili siwezi kuwa upande wako hata siku moja. Mmezoea kutunyanyasa sana nyie wanaume. Sikubali kwa hili. Sintakubali.
Ndani mke wangu, kuna mambo tunamalizia hapa nje. Wewe rudi ndani.
We Lea.
Lina.
Lea unafanya nini hapa?
Steve, umefahamu Lea?
Hao ni mapacha.
Na maana nimezaa ndugu.
Mungu wangu. Ni aibu gani Mungu wangu?
Steve, hebu nielezeni maana mimi sielewi.
Ni historia ndefu kidogo.
Wewe. Haki ya Mungu na hapa kwenye ardhi tutakufanya. Dunia nzima itaweka mikono juu. Wewe unalala kwangu ni nyumba ya wageni. Usikia ni nyumba ya wageni.
Mume wangu, naomba unisamehe mume wangu. Sima najisikia vibaya.
Kujisikia kwako vibaya unanihusu nini mama? Hena hospitali kuna wasaidizi zaidi yangu mimi. Cha kufanya sitaki kuona. Yes.
Fanya hivyo majirani wasisikie mume wangu.
Haki ya Mungu mbele majirani wangesema hey, nitakufumua. Sema su. Sema su. Hey, nitakudundulua. Sema su. Tu.
Mume wangu nisamehe.
Shuba ametoka hapa.
Mume wangu naenda pina watoto mume wangu, nione huruma.
Maskini. Mimi mume wako. Yaani mimi leo mume wako unanisingizia watoto. Nikwambie tu ukweli mama, kuanzia enzi za mababu zetu hatunaga mapacha kwetu. Toka kwenda mwana kwenda wewe. Takataka uliokosa jalala wewe. Unanisingizia mimi? Ondoka, toka na watoto wako hapa. Ondoka, unisikie? Yaani mapacha hawa, mapacha hawa. Mimi tangu lini mimi na sura ya namna hii? Maskini ya Mungu, mtoto ana sura pana ambayo mimi sina. Kwenda mwana kwenda mkubwa wewe. Pumbavu nyama ya mbavu wewe. Toka!
Naomba nipate malapa mume wangu.
Malapa, shukuru Mungu nilikununulia malapa. Uondoki kwangu na kitu chochote. Nasingizia watoto mimi na kusingizia watoto hapa mjini. Mama umeufyata. Toka! Bembeleza watoto huko anamlilia baba yake mshenzi wewe. Chinga kabisa. Tafuta baba yake huko. Haki ya Mungu tena. Do.
Mama wawili.
Mbona leo uko peke yako?
Nimewasha umelala, nimeona nikimbie mara moja mtoni nikachote maji.
Unajua sijazoea kukuona ukiwa peke yako.
Ni kweli, ila niwasha wamelala, ngoja niwahi mara moja.
Hai.
Huyo mama yao alikuwa anaitwa nani na alikuwa anaishi kijiji gani?
Alikuwa anaitwa Flora na tulikuwa tunaishi naye kwenye kijiji cha.
Ina maana nimezaa na watoto wangu?